Na kuna rafiki yangu ako US na anamsupport. My best friend in US last week ulinitumia 50,000 and you are supporting my enemy. Also you are my enemy, the enemy of my friend. I do your hey, what can I do now? What can I do now? Ooh,
So long as ushaoleka na mtu na ukamkubali na mkafanya ile pre-wedding, mtu akapeleka mahali kwenu na mkaandikania mahali na mkaenda mkapewa, whether mulienda kwa court wedding, mkapewa the marriage certificate, whether your family wana agree on that marriage or not, you two become one. Okay? Na kama wewe ni bwana, like bibi ndo anakuwa next of kin wako, and wewe mwanamke bwana ndo anakuwa your next of kin, nothing can change that. Even the family hata wakiongea aje. Hmm? Sasa hivi mmeona kitu imefanyika. Wakati Betty Bayo aliweza kuzikwa, the mother alikuja kwa mitandao, alikuwa analia sana, na mamake alikuwa analia akielekeza kilio chake wapi? Mali ya Betty Bayo, indo cia Betty Bayo itikuoywo, eh? Mali ya Betty Bayo haitachukuliwa hivyo na mtu. Mali ya Betty Bayo this and that. Saa hii guess nani amechukua ile mali? Ni Tash, because they were married. Whether the family watagundua hiyo or not, juu ya mali, family ilikaa na Tash, but he was legally married to Betty Bayo. Betty Bayo alikuwa na hii kampani ya kuuza mashamba ambayo leo hii the company imepewa Tash, iko kwa mikono ya Tash. Tash is the one marketing that company saa hii. Sasa ukienda pale kwa ofisi unataka kununua mashamba kwa hiyo kampani ya Betty Bayo, utapata Tash ni yako pale. Sai Tash ako under all properties za Betty Bayo because walikuwa wameoana. Wenye mlikuwa mnasema oh this and that, oh, it's high time mjue kwamba hizo miaka walikaa it's not like Tash was not doing anything for the family. They were working together with Betty Bayo. So nashangaa watu sana, oh Betty Bayo amenunua, oh Betty Bayo amenunua. Betty Bayo amenunua, yes, akiwa na Tash. Do you think that Tash was not doing anything to add on whatever Betty was buying? Hmm? Kwa nini hizi mali zote mnasema oh Betty Bayo alikuwa Betty Bayo? Kwa nini hizi mali hakununua time alikuwa na Kanyari? Eh? Because angenunua time alikuwa na Kanyari, wakiseparate wangezigawana pia. You know? But hizi ni vitu ameachieve, ameweza kubuild akiwa na Tash. Meaning Tash was part of the journey. He contributed a lot. Eh? He contributed a lot. And that's why unaona leo hii Tash hajawahi ongea guys, hajawahi ongea. Sheria sometimes huwa haziendi venye sisi watu tunafikiria. No, haziendangi venye watu wanafikiria. Naona sasa familia Betty Bayo walinyamaza juu waliona nothing can be done. Ile mali hatuwezi ichukua. Ile mali hatuwezi ichukua, akaona now the good thing to do is kunyamaza. Kunyamaza. Eh. Na trust you me, vitu hata za Betty Bayo ziko kwa mikono ya Tash, ziko very safe. Ziko very safe. Because utaniambia aje mimi nimework na bwanangu tumenunua like a nyumba ama tumejenga, and then wakati bwanangu hayuko ati mimi I can't be trusted na hiyo nyumba. How? Ulinunua kitu na mpenzi wako? Ulinunua kitu na mpenzi wako, it means uko capable of protecting hicho kitu hata kama huyo partner wako hayuko. Hmm? Wakati watu wanasema oh, Tash anaendesha sijui roli US sijui nini, kwani alikuwa anaendesha hiyo roli kama halipwi? We know that drivers wako na well paying jobs pale US. They get paid per hour, wanalipwa vizuri sana these drivers. You know, so Tash mnataka kumaanisha alikuwa anafanya kazi alipwi? Alikuwa analipwa. Hii pesa alikuwa analipwa, unataka kumaanisha hakuwa ana support familia yake? Of course he was supporting the family, because kitu yenye sielewi ni Betty Bayo alimanage ku walk out of The toxic relationship between yeye na Kanyari. So what makes you people think that Betty Bayo was not comfortable with Tash ama Betty Bayo was being abused na ilikuwa so hard for her to walk away? How? If alimanage ku walk away from the father of her kids, mbona asimanage ku walk away from Tash? Betty Bayo was happily married. Betty Bayo was happily married. Sahi watu itawauma, mutakuwa na stress, mutanini sijui nini sijui this, but Tash ako in a good position kupata everything belonged to Betty Bayo. Na hata bado ikipelekwa kotini, niliwaambia guys, Tash akona yani Tash akona power ya kupewa wale watoto because tumeona hata Dani apendi Kanyari. Dani apendi. Hata Sky. Wale watoto wako karibu sana na Tash more than baba yao. So bado Tash ako anaweza lea wale, anaweza pewa wale watoto hata kotini ikiendwa. Hata kukifanyika nini? Because that is the only true family to Betty Bayo. You know, hata sometimes koti pia inaangalianga vitu zingine. Sahi tuseme Tash tu hizo vitu za Betty Bayo asipewe, si ndio? And then waende kotini. Wataenda kotini na nani? First thing yenye koti itaangalia, mama Betty Bayo ndo anapigania hizi vitu. Amekuwa wapi? During Betty akiwa mgonjwa, akafariki, akazikwa. Now we are, tuko kwa mwaka ingine, yule mama hajai kanyanga hata Kenya. Akaekelea hata maua kwa ile kaburi, hajawahi. Hajawahi hata patana na wale watoto. Hawahagi hivi. Awaambie wajukuu wangu poleni kwa kupoteza mama. Hajawahi. So what do you mean ati mtu kama yule anaweza pewa mali ya msichana wake? Haiwezi. And again, I don't think that Betty Bayo alikuwa tu hivi de, ati hakuwa ameandika kitu kama will, sijui documents. Alikuwa nazo guys, alikuwa nazo. So the moment umeoana na mtu ukaenda ukapeleka mahali, whether wazazi wako ama familia yako itakuja kugeuka baadaye kama hii ya Betty Bayo. Eh? Serikali haijuangi hiyo. Serikali inajuaga ile kitu ilifanyika ilifanyika. Family kugeuka juu ya tamaa haiwezi zuia anything, haiwezi zuia anything. Haiwezi. Eh? Si mnaona family ilisema oh, Tasha hakufanya sijui nini, na kulikuwa tu pale vizuri kumeandikwa Ruracio. Welcome to our Ruracio. Kulikuwa kumeandikwa. But Tasha hajajitokeza kuprove hivi ni ukweli ama ni uongo because he knew the truth. Sometimes silent inakuanga powerful sana. Powerful kabisa guys. So sahi mali ya Betty Bayo iko kwa mikono ya Tash. Bila shaka iko kwa mikono ya Tash. Because Betty Bayo trusted Tash and the government wakatrust Tash.